Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo apewe tukuzo na sifa za milele. Siku ya leo nimekuja tena kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, chakula cha uzima. Na neno la Bwana la siku ya leo litakuwa na mwongozo unaosema ya kwamba kufunga ama kujinyima chakula, kufunga na faida zake, kufunga na faida zake katika ulimwengu wa roho. Faida za kufunga. Siku ya leo tunakwenda kutafakari pamoja neno la Mungu katika kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 23. Mstari wa 21 hadi 23, Ezra sura ya 8. Ezra sura ya 8 21 hadi 23. Neno la Mungu linasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu huu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Tukamsihi Bwana Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, uliye mwaminifu hata milele, ndiwe Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Kati ya mataifa hakuna aliye Mungu kama wewe. Kati ya wafalme na wakuu na watawala hakuna Mungu kama wewe. Twakutukuza na kukusifu kwa sababu kwa neno lako tuliumbwa, na kwa neno lako tunakuwa, na kwa neno lako tunaongezeka, na kwa neno lako tunaishi maisha ya ushindi, na kwa neno lako kuzifikia ahadi zako zote ulizoziahidi. Kwa maana ulisema, mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ninakusihi sasa Mungu wa rehema, kwa rehema zako za ajabu na za kipekee, uguse moyo wangu mimi mtumishi wako, uguse na moyo wa huyu anayekwenda kusikiliza, anayesikiliza ujumbe huu na kutazama mahubiri haya. Bwana, ukapate kumgusa kwa mguso wa kipekee kabisa, na ikawe ni ushuhuda katika maisha yake kwamba kadri anavyoendelea kuilisha neno lake chakula cha uzima, kuna viwango vya kiroho vya ukuaji na vya breakthrough, vya mafanikio na njia ya kufanikiwa ambayo inaitengeneza, kwa sababu ameukaza moyo wake katika kumtafuta Bwana. Ninakuomba umbariki, utubariki sisi sote tunaokwenda kushiriki chakula hiki katika meza yako Bwana, kikapate kutupa uzima. Kwa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Majina yangu ninaitwa Eric Mtalemwa. Nami kwa mfululizo wa ujumbe wa neno la Mungu nimekuwa nikikuletea, lakini siku ya leo ninakuletea ujumbe wa kipekee kuhusiana na habari za kufunga, kuhusiana na habari za kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya kufunga. Kufunga manake ni kuondoa milango ya vitu kadhaa. Kufunga maana yake ni kuvunja njia ya vitu kadhaa katika maisha yetu. Pia pamoja na kwamba kufunga kunahusiana na habari za chakula, lakini pia kunahusiana na matendo ya uasi na matendo ya uovu, yale ambayo yanatuzinga kwa upesi. Na ndiyo maana unaona Paulo anatuambia katika Ibrania anapoendelea kutuandikia, anasema kwa kuwa tunazungukwa na jeshi kubwa la mashahidi, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi. Maana yake hiyo pia ni namna nyingine ya kufunga. Siku ya leo tunatafakari habari njema za ujumbe wa neno la Mungu katika kitabu hiki cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi wa 23, tukimwangalia Ezra kama mmojawapo wa Waebrania kutoka Yuda kule Yerusalemu aliyekuwa amepelekwa uhamishoni pamoja na wenzake. Ezra alikuwa katika utawala wa mfalme Artashasta.
Mfalme Artashasta kule Uajemi, Babeli, ambapo yeye aliendelea kuwa kuhani akiongoza jamii ya Wayahudi. Yeye alikaza moyo wake katika kumtafuta Bwana. Ezra alikaza moyo wake katika kumtafuta Bwana, akautumia ujana wake kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Akajizuia anasa mbalimbali ambazo zingemweka katika hali ya kukosa kuona uweza wa Bwana juu ya maisha yake na juu ya watu aliowaongoza, kwa sababu kule katika ufalme wa Artashasta Uajemi, Ezra aliendelea kuwa kuhani wa Bwana. Na ndipo alipoendelea kutafuta uso wa Mungu, Mungu alimfunulia kuyajua mapenzi yake, na kwa hiyo akawaimarisha ndugu zake kwa sababu alilijua neno la Bwana katika maisha yake, na ndipo sa Bwana akamtumia kwa ajili ya kuwajenga watu wengine. Siku ya leo tunatafakari juu ya habari ya mfungo. Ezra katika ufalme wa Artashasta alikuwa ni jasiri sana, na aliweza kumshuhudia Artashasta kwamba Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye nguvu nyingi ambaye hakuna chochote kinachoweza kumshinda. Sasa ilifika wakati ambapo Ezra na wenzake wanataka kurudi Yerusalemu, wakamwomba mfalme ruhusa, wakamwambia mfalme, tunaomba ruhusa twende kuangalia mambo ya nyumba ya Bwana, tuangalie masuala ya ibada yamekaje kule na Wayahudi wenzetu wanakaje kule Yerusalemu. Na mfalme akawapa ruhusa, akawajalia kupata na vyombo vingine na chakula cha njiani na pesa ya kutumia njiani, lakini hakuwapa wanajeshi wa kuwalinda. Hakuwapa wanajeshi wa kuwalinda, hakuwapa silaha za kwenda nazo njiani. Na Ezra naye wakati anatafakari, maana alijua adui wa Waebrania, adui wa Israeli, adui wa Wayahudi ni wako wengi sana kila pande. Njiani kumejaa kila aina ya uadui na kila aina ya upinzani. Ezra anasema kwamba niliona aibu ya kurudi kwa mfalme kumwomba msaada. Ninaona kama mfalme ameshanisaidia vitu vingi sana, lakini sasa kuhusiana na kitu kinachoitwa ulinzi wa njiani na namna ya kufanikiwa kufika katika nyumba ya Bwana Yerusalemu, tuna miezi 5 ya kutembea hapa njiani, kwa sababu Ezra anasema ametoka mwezi wa kwanza katika Uajemi, ameanza safari mwezi wa kwanza, amekwenda kufika Yerusalemu mwezi wa 5. Maana yake alitembea miezi 5 mizima njiani, na wana wa Israeli wengine kutoka kule wakapewa ruhusa. Lakini anasema kwamba baada ya kuwa tumetafakari kwamba upinzani utakuwa ni mkubwa sana katika safari yetu, ndipo nikaamuru kufunga penye mto Ahava. Nikaamuru kufunga. Ilitoka amri kwamba hapa lazima tufunge. Mambo hayatatuendea kivepesi kama mnavyofikiri. Hapana, ni lazima tufunge. Ni lazima tutafute uso wa Mungu kwa namna ya kipekee kabisa, ili Bwana mwenyewe atoe majeshi kwa ajili ya ulinzi wetu, ili Bwana mwenyewe atupe malaika wake atembee pamoja nasi njiani ili kutusaidia na maadui, ili Bwana atufanikishe safari yetu tufike Yerusalemu katika nyumba ya Bwana na tuweze kumfanyia Bwana shangwe na kumtolea dhabihu na sifa na shukrani kama ambavyo imemstahili yeye. Mpendwa ndugu yangu, nimetafsiri sana juu ya maandiko haya kuhusu Ezra na nyakati zake, lakini nahitaji kidogo Roho Mtakatifu tena azidi kuzungumza nasi kuhusiana na maisha ya kwangu na ya kwako, kwamba tunahitaji namna gani ya kuenenda. Maisha yetu ni safari, maisha yetu ni safari, na ninaamini kabisa kuna sehemu unataka kufika. Kuna sehemu ambapo umeshachora hata kwenye moyo wako na kwenye akili zako. Kuna sehemu ambapo unayoiona katika maono kwamba ninataka kufika sehemu fulani. Lakini sasa kama Ezra alivyotafakari kwamba njiani kuna uadui mkubwa hapa katikati kabla ya kufika hapa tunaposafiri kuelekea katika destiny ya maisha yetu, kuelekea katika hatima ya maisha yetu, kuelekea katika ndoto zetu, hapa kuna uadui. Anawezekana akainuka mtu akakuchukia bila sababu kabisa na hujawahi kumkosea, lakini akakuchukia. Anawezekana akatokea mtu akaingilia hata katika mifumo yako ya kipato, akakuharibia kila kitu, akakuharibia tendo zako, akakuharibia marafiki zako ambao wakati mwingine walikwisha kuplani kwamba huyu mtu tutamsaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini akaja mtu akatia nzi pale kwenye mchuzi mzuri, akatia chachu katika donge lisilo na chachu, akachachusha kila kitu na akakuharibia mfumo wako mzima, akauvuruga vuruga, ukawa na kona kona nyingi. Badala ambavyo ungenyoka kutoka point A kwenda point Z, unazunguka sana, unazunguka sana. Ama ulitakiwa kutoka point A kwenda B, lakini unakuta unazunguka sana mpaka mwisho wa siku unaweza kukata tamaa. Ni nini ambacho tunahitaji kufanya siku ya leo? Tunahitaji kufunga, tunahitaji kutafakari juu ya habari ya mafungo. Mafungo ni kufunga habari ya chakula, wakati mwingine kujinyima sehemu ya chakula ambacho unakula. Wengi Mungu anajalia tunaweza kunywa chai, Mungu anajalia tunaweza kula chakula cha mchana, Mungu anajalia tunaweza kula chakula cha usiku bila shida. Lakini kuna wakati ambapo unahitaji kuacha kimojawapo ama kuacha vyote. Kuna wakati ambapo unahitaji kuacha chai chako, chai yako, ukala chakula cha mchana na cha jioni, ama ukanywa chai chakula cha mchana ukaachana nacho ukala chakula cha jioni, ama ukaachana na chakula ukala chakula cha asubuhi ambao ni chai na kitafunwa, ukala chakula cha mchana, lakini ukaachana na chakula cha jioni. Sasa katika mafungo ya siku za Kwaresma na mafungo ya siku ambazo Bwana anakuwa ametuamuru tufunge. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kila kazi kubwa ya kiungu, kila hatima kubwa ya kimungu lazima iwe na mafungo katikati. Tunamwona Bwana Yesu. Bwana Yesu kabla ya kuuendea ufalme, kabla ya kuendea ukombozi wa pale msalabani, kutukomboa sisi na dhambi zetu, ilimpasa kwenda jangwani kufunga kwa siku 40. Na akuanza huduma bila kufunga. Alifunga kwanza, alijinyima kwanza, alijaribiwa na Ibilisi, alijaribiwa na shetani, na baada ya kuwa amepita katika mfungo, baada ya kuwa amepita katika maombi hayo ya kufunga, ndipo aliposhuka kutoka katika jangwa akaingia kuianza kazi ya Bwana. Na tunaona alitembea na nguvu hiyo mpaka siku anasulubiwa msalabani, mpaka siku anafufuka. Hatujawahi kuambiwa kwamba Bwana Yesu alifunga siku nyingine. Hapana, alifunga siku 40 akakamilisha kila kazi ambayo alikuwa anakwenda kuifanya. Maana yake nini? Maana yake ni nini? Ni kwamba yeye alizifanya kazi zile kupitia mfungo. Alimshinda adui hata kabla ya kuianza kazi. Aliutangaza mwisho wa huduma yake hata kabla huduma haijaanza. Ndiyo maana ya kufunga. Wewe unapojinyima ukaingia katika maombi ya kufunga, ukawa katika mnyororo na chaini, ukawa katika chaini nzuri ya maombi, unaushinda wakati ujao hata kabla wakati huo haujafika. Unaishinda siku ya adui atakapoinuka hata kabla adui hajainuka. Unawashinda adui zako njiani hata kabla hujaianza safari ya kwenda katika sehemu unayokwenda. Wapendwa ndugu zangu, tunajua kabisa kwamba mwili ni dhaifu na wakati mwingine mambo mengine hayawezekani isipokuwa tumekubali kuingia katika kufunga. Tumekubali kutesa mwili na kuvunja milango mbalimbali ya matakwa ya mwili ili turuhusu Roho Mtakatifu apate kufanya kazi. Ikiwa Mungu wetu anaiona kesho kabla ya kufika kesho, sisi hatujafika, lakini Mungu ameshafika. Tunapoingia katika kufunga, tunaingia katika roho, maanake tunatembea na Mungu. Tunaingia katika siku ya pili wakati tuko katika siku ya kwanza. Tunaingia katika mwezi ujao wakati tuko katika mwezi huu na hatujafika huko. Tunaingia katika mwaka ujao na miaka mingine inayokuja, tunaitawala na kuimiliki na kuitamalaki wakati hatujafika. Kwa njia gani? Kwa njia ya maombi ya kufunga. Kwa njia ya maombi ya kufunga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wakati ambapo Bwana anatupa neema ya kufunga, hata wakati mwingine kwa kulazimishwa, kwa sababu anaona amesha kusudia wewe ufike sehemu fulani, amesha kusudia wewe umiliki uchumi wa aina fulani, amesha kusudia kufikisha katika kiwango cha mafanikio fulani, lakini anakuona una kauvivu fulani, hautaki kufunga. Anakuona unasema, mimi siwezi kufunga. Na mwingine anasema, mimi kwa kweli sijui kama naweza nikafunga tangu asubuhi mpaka jioni. Kuna wakati mwingine Mungu anaamuru kukulazimisha wewe ili ufunge, akufikishe kule anakotaka akufikishe, kwa sababu anaona bila kufanya hivyo utakwama. Anaona bila kufanya hivyo utakwama. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Ukiona kuna siku ambapo umekosa amani kabisa, kuna siku ambapo umeinukiwa na rafiki yako, hata rafiki wa karibu amekuinukia akakutukana, umedharauliwa waziwazi, umekosa amani, hata unapoona chakula au tamani hata kula chakula. Hiyo wakati mwingine inaweza kawa ni msukumo wa Mungu, anakusukuma kwenye mfungo wa lazima, kwa sababu anaona bila kukuletea hali ya sintofahamu na hali ya kukosa amani huwezi kufunga, kwa sababu amani yako imejaa tele. Unasahau wakati ujao kwamba unatawaliwa kwa njia ya maombi ya kufunga. Wakati unaokuja unatawaliwa kwa njia ya maombi ya kufunga. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akakufanya utukanwe, uonewe, ukakosa hamu ya kula. Wakati mwingine anaweza akakufanya ukaumwa, akaruhusu ka ugonjwa fulani ukaumwa, ukatapika. Kila unachokiweka ndani unakitapika, unatapika mpaka mate ulioyameza asubuhi. Maana yake anataka tumbo lako kwanza lipumzike. Tumbo lako lipumzike ili roho yako ipate kushiba. Maana tunapokuwa tumelishut up, tumelishut down, tumelifunga tumbo kwamba haliwezi kula sasa, roho zetu ndipo zinapokuwa katika hali ya kulishwa na nguvu za Roho Mtakatifu zinajaa katika mioyo yetu, na ulimwengu wa roho unakuwa wazi hata katika macho yetu ya ndani yanafunguliwa, tunaona ni nini kilicho mbele yetu. Na Mungu anaweza akakuonesha adui yako mapema sana, hata kabla adui hajaanza kuinuka, akakuonesha kwa njia ya maono, kwa sababu unafunga, kwa sababu unaomba, kwa sababu unakesha, kwa sababu unautafuta uso wa Mungu. Bwana akaamua kukuonesha kwamba njia fulani usipite kesho, ama wakati unapopa kiti chako ofisini unakiweka sehemu fulani, lakini leo hebu kibadilishe, kilete katika position fulani. Kila kitu hata kiwa kidogo katika ulimwengu wa roho kina maana kubwa. Na ukitaka Mungu azungumze na wewe na kukuonesha hata vitu vichache sana vidogo vinavyohusiana na maisha yako, kuwa mtu wa kufunga, kuwa mtu wa kutafuta uso wa Bwana. Kwa maana katika kutafuta uso wa Bwana inatusaidia sana kutokutegemea nguvu zetu za mwili. Inatusaidia sana kutokutegemea mifuko yetu ina pesa kiasi gani. Inatuwezesha kumtegemea Mungu. Tusitegemee akaunti zetu zina nini, ama ni watu wangapi walioko nyuma yetu, bali kufunga na kuomba kunatufanya tutegemee na kujua kwamba Mungu yu upande wetu. Mungu yuko upande wetu, kwamba Mungu ndiye kimbilio na nguvu na ndiye msaada unaoonekana tele, na ndiyo msaada unaoonekana tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukumbushe watu wachache sana ambao Bwana aliwaandaa kwa ajili ya kuingia katika viwango vingine vya maisha ya imani na maisha ya mafanikio, na akawasababisha wapite katika jaribu, akawapitisha katika jaribu. Lakini kabla hajawapitisha katika lile jaribu, aliwaandaa kwa njia ya mfungo. Utawaona kina Meshaki, Shadraki na Abednego. Meshaki, Shadraki na Abednego pamoja na Danieli walipokuwa katika nchi ya Babeli, wamechukuliwa kutoka Yuda au vijana. Walipofika Babeli, waliandaliwa chakula cha mfalme. Waliandaliwa chakula cha mfalme, lakini wakasema sisi hatutajitia unajisi kwa kula vyakula vya mfalme, kwa sababu hata hatujui vimetokana na nini. Kwa sababu katika Babeli walikuwa wamwamini Mungu. Kuna vyakula vingine vinakuwa na matambiko ndani yake, ukimaliza kuvila tu vinakushusha kiroho. Ukimaliza kuvila tu imani yako inashuka katika kumtegemea Mungu. Unaanza kutegemea akili zako mwenyewe, ama unaanza kutegemea wakuu, ama unaanza kutegemea uwezo wa kawaida wa kibinadamu. Walikataa kula vile vyakula, wakala mtama na kunywa maji. Na baada ya kuwa wamekula hivyo mwaka mzima, likaja jaribu moja kwamba mfalme Nebukadneza ameota ndoto, na hiyo ndoto ameisahau. Anataka watu ambao wako katika kingdom yake, katika kasiri yake, katika ufalme wake, anataka wamwambie ameota nini usiku, alafu wamwambie tafsiri ya alichoota. Wachawi na wasihiri na wenye elimu na wanajimu walishindwa, wakasema mfalme kitu anachokitaka hakijawahi kutakwa na mfalme yeyote kwa wachawi na kwa wenye hekima na kwenye akili, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kujua kwamba mtu ameota nini alafu aseme na tafsiri ya kile alichokiota, bali lazima labda inawezekana akajaribu kutafsiri kwamba angalau mtu amwambie ameota nini alafu yeye atengeneze tafsiri. Nebukadneza akasema mnataka kunidanganya, nitawaangamiza nyote. Habari ilipofika kwa Meshaki, Shadraki na Abednego na Danieli, Pamoja na kwamba walikuwa wamefunga kwa muda fulani ambapo walikuwa hawali chakula cha mfalme, lakini wakaamuru tena wafunge, waingie katika maombi. Wakasema mfalme asiwe na ghadhabu, Bwana atampa majibu ya amani. Wakaingia magotini pa Bwana, wakafunga na kuomba. Ndipo Bwana alipomfunulia mmoja wapo wa wao, akamfunulia Danieli ile siri. Na Danieli alitoa tafsiri ya ndoto ya mfalme, na pamoja alimwambia aliota nini, na akamwambia tafsiri ya ile ndoto. Akaokoka yeye na wenzake, lakini akaokoa na wale ambao walikuwa tayari kuchinjwa kwa sababu ya amri ya mfalme, kama wangeshindwa kutatua kile kitendawili cha ndoto ya mfalme Nebukadnezar. Ilitokea ni nini? Kwa sababu wameamua kufunga, wameamua kutafuta uso wa Mungu. Bwana akawapa macho ya rohoni ya kujua hata mambo yaliyofichika katika siri, akawaokoa na nguvu za upanga na akawainua katika Babeli nzima hawa watoto wake, wana wake, watoto wake vijana kutoka Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaangalia Yusufu. Mungu alipotaka kumkamilishia ndoto yake, Mungu alipotaka kumkamilishia Yusufu maono yake, alimpitisha katika gereza. Na tunajua kwamba gerezani hakuna vyakula vitamu kama vya nyumbani. Gerezani ni chakula ambacho wakati mwingine watu wanakula mara moja, tena kachakula kadogo. Watu ambao waliwahi kwenda gerezani watakwambia kwamba chakula chakula, tena magereza sijui ya zamani yalikuwa namna gani, lakini chakula cha gerezani ni kidogo, wakati mwingine hakijaiva, wakati mwingine kimetengenezwa kama chakula cha wanyama. Basi na yenyewe ni njia ya kufunga, kwa sababu haupati sehemu ya kula pizza, haupati sehemu ya kula burger, haupati sehemu ya kula mabiriani ama nini. Unakula chakula cha kidhaifu, ambapo moyo wako unaendelea kumtafuta Bwana. Moyo wako unakuwa, tumbo lako linashuka, mwili wako unashuka, lakini moyo wako unakuwa katika viwango vingine. Ndio maana Yusufu alikuwa na uharaka sana wa kutafsiri ndoto. Kumbuka, Yusufu wakati anaota akiwa Kanaani, kabla hajapitishwa katika mfungo, alikuwa anaweza kuota lakini hakuweza kutafsiri ndoto. Alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, lakini baada ya kupita gerezani na kufunga, kula chakula dhaifu kinyonge, akila mlo mmoja mmoja tu wa gerezani, alipata nguvu za Roho wa Bwana, akaweza kutafsiri ndoto kwa wale wafungwa. Maana tunakumbuka siku anaota ile miganda na zile nyota vinamsujudia, aliyetafsiri hicho kitu ni Yakobo baba yake. Akasema ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia. Yusufu hakujua tafsiri ya hicho kitu, lakini baada ya kupitishwa katika mfungo wa kufungwa gerezani, ndipo aliweza kutafsiri kwa wale wafungwa. Na baada ya hapo kutolewa pale, akaenda kutafsiri tena kwa Farao, na Mungu akamfikisha katika lile lengo alilotaka kumfikisha. Inawezekana Yusufu angeendelea kukaa kwa Potifa akila na kunywa vyakula vya mezani vya kifalme, asingepata nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutafsiri ndoto. Lakini baada ya kuwa amepita gerezani katika kufunga na katika kula vyakula vinyonge na vidhaifu, ndipo Yusufu akapokea maarifa ya hali ya juu. Basi nikukumbushe ndugu yangu kwamba utumie nafasi katika wokovu wako na katika Ukristo wako kutenga siku ya kujitoa sadaka, kufunga na kumtafuta Bwana. Hakika ulimwengu wa roho utauweka sawasawa na kile unachokikusudia na kile ambacho unamwomba Mungu akufikishe katika kule anakotaka kukufikisha. Hakika Bwana atakupa hatua moja nyingine na utajikuta unafika katika kusudi lile ambalo Bwana amekuwekea, na zile ndoto za kwako za kumiliki, za kutawala, za kufika mbali, za kuwa na uchumi mzuri, za kujenga, za kuoa na kuolewa, za kupata mtoto, ndoto za kupona, ndoto za kuongezeka katika heshima, ndoto za kuongezeka katika cheo, ndoto za kuingia mahali ambapo wengine hawawezi kuingia, ndoto za kufika mahali ambapo wengine hawawezi kufika. Nikwambie hakika utafunuliwa na utapewa hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu umejitoa sadaka mwili wako kwa ajili ya kufunga na kwa ajili ya kuomba. Basi Mwenyezi Mungu wa mbinguni akufanyie amani, Bwana wa majeshi akufanyie baraka. Na neno la Mungu katika Mathayo 26 sura ya 26 Mathayo mstari wa 41 anasema, basi kesheni na muombe ili msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe ili msije mkaingia majaribuni. Kujaribiwa tunaweza kujaribiwa, lakini unapokuwa katika kukesha na kuomba hautaingia majaribuni. Utajaribiwa lakini hautaingia majaribuni. Kuingia majaribuni maanake ni kuchukuliwa na lile jaribu alafu likakushinda.
Ndio maana ya kuingia majaribuni. Lakini kama tukikaa katika kukesha na kuomba na kutafuta uso wa Bwana na kuendelea kujifunza neno la Mungu kila siku, kila itopo leo, hakika majaribu yatakuja, yatatujaribu sawa, lakini tutajikuta kila siku tuna uwezo wa kutembea juu ya maji, tuna uwezo wa kutembea juu ya majaribu, tuna uwezo wa kuongezeka katika imani. Na nikwambie, siku hazigandi. Hakika baada ya kupita hapo tutajikuta katika level zingine za maisha, tutajikuta katika kiwango kingine cha maisha, tutajikuta katika status nyingine. Hatutakuwa na jina lile la kwanza, tutakuwa na jina jingine la umaarufu, jina jingine la bwana fulani, jina lingine la heshima. Kwa nini? Kwa sababu hata katika Ufunuo neno la Mungu linasema yeye ashindaye nitampa jina ambalo hakuna mwingine anayejua isipokuwa yule anayelipokea na yule ambaye analitoa. Na anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja na Baba yangu. Na ndipo ambapo anakufanya uketi pamoja na Baba yake. Anakupa level za kuketi pamoja na wakuu, alafu anakupa level na ana viwango vya kuketi pamoja na Baba yake. Si kwamba mpaka utakapokufa kwenda mbinguni. Mungu yuko mahali popote wakati wowote. Tusiseme kwamba Mungu anaishi mbinguni. Mungu popote yupo. Na wakati wote unaposema ninahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yangu. Na ndio maana anasema kwamba kusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, mimi nitakuwa katikati yao. Maana yake nini? Bwana anaketi pale unapoketi wewe. Na anapoketi yeye lazima kuketishe wewe. Ndio maana utakuwa umekaa sehemu fulani, utisho wako unaongezeka, heshima yako inaongezeka, kibali chako kinaongezeka, kila unalolifanya linafanikiwa, kila unalolinena lina utukufu, lina upako, kila unachokifanya, iwe shughuli, iwe biashara, yawe masomo, iwe chochote katika ndoa, unaona kabisa kuna ushindi, unaona kabisa kuna kibali, unaona kabisa kuna utisho. Kwa nini? Umeutafuta uso wa Mungu kwa njia ya kuomba na kwa njia ya kufunga. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hata sasa Mungu anapatikana. Neno hili litusaidie, liwe chakula cha uzima, tulitafakari usiku na mchana, na likawe mwongozo kwa ajili ya maisha yetu ya wokovu. Bwana Mungu akubariki sana kwa kujitoa muda wako kusikiliza. Nami ninaamini kabisa hautabaki kama ulivyokuwa na wala haujabaki kama ulivyokuwa, kwa maana umeisikiliza sauti ya Bwana kupitia mtumishi wake. Ninaomba neema iongezeke na kibali kiongezeke katika mambo yako, lolote utakalolifanya lifanikiwe, na ratiba zako za kufunga na kuomba zipate kibali, ili Bwana akuwezeshe kuingia katika msimu mwingine wa maisha ya baraka, kicheko pamoja na amani. Mungu na alibariki neno lake. Asante kwa kunisikiliza. Ubarikiwe na wewe pia. Amin, amin, amin.